Kesi ya Tundu Antipas Lissu inazidi kushika kasi zaidi, na tukienda mbele zaidi katika hiki ambacho nimekuletea ni kuhusiana na darasa la sheria Februari 9. Ukisikia darasa la sheria utakuwa unaelewa tu kitu gani ambacho kinachozungumzwa, au kama utakuwa uelewi basi utakuwa ushaanza kupata tetesi ni kitu gani ambacho kinazungumzwa, au nitakuelezea hivi punde. Darasa la sheria, alafu hapo mbele ya picha hii unamuona Tundu Antipas Lissu akiwa amenyosha mkono wa kuume, mkono wa kishujaa. Sasa kitu gani ambacho kitaendelea katika darasa la sheria tarehe 9 Februari? Basi fanya kitu kimoja, wewe na mimi tushakuwa familia na timu moja. Kama bado huja subscribe channel hii hapa, basi nikwambie kwamba fanya jambo la msingi zaidi uweze kusubscribe channel hii ili unapata taarifa zetu kila wakati ambao tutakuwa tunapandisha kazi zetu na kuwa wa kwanza kuturn on notification kuweza kuwatazama kile ambacho tunachokuwa tunakipandisha katika chaneli hii hapa ya YouTube. Basi bila kupotezea wakati nirejee katika hiki ambacho nimekuletea darasa la sheria, alafu nanilia habari picha unamuona Tundu Antipas Lissu akinyoosha mkono wa kuume wa kishujaa. Sasa inasemekana kwamba kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu bado siku 6 tu kusikilizwa tena katika mahakama ambayo iliyoko Dar es Salaam. Sasa kesi ya uhaini namba 1965 ya mwaka 2025 inayomkabili mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu imepangwa kuendelea katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam tarehe 9 Februari mwaka 2026. Naam, zimebakia siku 3 tu tujitokeze au wajitokeze kwa wingi kupata darasa la sheria kutoka kwa Mheshimiwa Lissu. Sasa kwa nini hii habari ama habari picha imeonyesha jinsi gani ambavyo darasa la sheria litakavyokuwa katika siku hiyo, na ni kwa sababu gani wamesema kwamba litakuwa ni darasa la sheria katika siku hiyo ya kusikilizwa kwa kesi ya Tundu Antipas Lissu, kesi ambayo inayomkabili ya uhaini mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Imekuwa ni darasa la sheria kwa sababu mheshimiwa huyu kwanza ni mwanasheria na alishawahi kuwa rais wa wanasheria. Hivyo basi ni mtu ambaye akisimama kizimbani pale member anakuwa ni mtu ambaye ana sio tu kama kujibia mashtaka ambayo au kesi ambayo inayomkabili pale mbele. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa darasa hata kwa baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika siku hiyo. Na tukisema kwamba baadhi ya watu inakuwa kama vile haijakaa sawa kidogo, kwa sababu taarifa yake mara nyingi huwa inasambaa zaidi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu huwa inarushwa live na watu wengine huwa wanaweza kutazama. Kama isiporushwa live, basi kuna wale ambao huwa wanaichapisha na kuweza kuandika katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii imekuwa ni darasa au hili limekuwa ni darasa kubwa kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa katika upande wa masuala ya sheria kwa imekuwa ni changamoto zaidi. Anazidi kutoa mwanga kwa wale watu wengine ambao na wao pia wangependa siku moja kuweza kufahamu mambo mengi ya kisheria. Na kifupi, bwana amekuwa ni muwazi katika mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya. Yaani ni mtu ambaye hapindishi kile ambacho akivunji sheria za nchi, yeye haoni haja ya kuweza kukaa kimya. Yeye anazungumza tena mbele ya umati ambapo haangalii sura ya mtu, kwa sababu avunji sheria yeyote ya nchi, kwa sababu mwanasheria ana uwezo mkubwa na uwezo wa kuweza kutafakari vitu vingi. Na kama jinsi ilivyo siku zote imezoeleka kwamba watu wakienda mahakamani huwa wanadhani kabisa ile ni sehemu ambayo mtu anaweza akaenda na kesi ikawa ngumu kiupande wake, lakini kwa asilimia kubwa Tundu Antipas Lissu amezidi kuonesha ushujaa na kuwa darasa kwa wengine. Unaona, ndio maana ameweza kupewa cheo kikubwa zaidi, na katika siku hiyo ni siku ambayo kweli ni siku ya kusikiliza kesi, lakini heshima ambayo amepewa na bango kubwa hili ambalo unalolitazama hapo ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anasambaza elimu kwa watu wengine. Hivyo basi kauli mbiu yao ikawa ni kwamba hiyo siku ya Februari 9 itakuwa ni siku ya darasa la sheria. Unaona bwana. Kwa hiyo kama utakuwa una nafasi ya kuweza kupata darasa hilo kutoka kwa mheshimiwa mahakamani pale kanda ya Dar es Salaam, unaweza ukasogea pale tarehe 9 Februari 2026. Zimebakia siku hizi kadhaa tu, hizi tunahesabu hizi kadhaa, kesi iweze kusikilizwa.
Naona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee wewe kufikia kokote kule ambako uliko. Huenda unapendelea zaidi kuwa unaingia katika mtandao wa YouTube au unatembelea sana katika mitandao, lakini haukubahatika kuipata habari hii. Sasa unakwenda kuipata na umeipata habari ambayo ina ujazo na imekamilika kama jinsi ambavyo ilivyochapishwa katika mitandao ya kijamii. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekisikia, au nadhani hatima ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hatima yake unadhani itakuwa ni ipi? Au maoni yako ni nini juu ya kinachoendelea kinachohusiana na kesi inayomkabili, kesi ngumu kabisa ya uhaini Tundu Antipas Lissu? Basi kwa wakati huu ni kwa chini na wewe utafakari kitu gani ambacho unapaswa kuandika kama maoni yako. Basi mimi nikusihi tena, kama bado hujasubscribe channel hii, hapa chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, kilibonyeza kwa moja kati ya watu ambao mnakuwa mnapokea taarifa zetu kila wakati ambao tunakuwa tunapandisha kazi zetu. Basi wakati huu nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.